Kamishna wa Uhamiaji Zanzibar Hassan Ali Hassan awataka wananchi wa Micheweni kuheshimu sheria za nchi pamoja na sheria za uhamiaji wakati wa kutoka na kuingia nchini, pamoja na kuacha tabia ya kukumbatia uhamiaji haramu ili kuepusha matatizo yasiyo ya lazima. Kamishna Hassan ameyasema hayo wakati akizungumza na wananchi wa wilaya hiyo huko katika bandari ya Shumba mjini, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Unapotaka kuondoka ni lazima uwe na pasipoti na lazima uende kwa afisa uhamiaji aliyekuwepo katika wilaya hii. Na mnaporudi hivyo hivyo ni lazima kwamba muwasiliane na afisa uhamiaji. Sisi tuko pamoja na nyie. Tunajua bandari hii mnaitumia toka hata haijawa rasmi, na tunajua mnakwenda Kenya na kurudi, kwa hivyo ndio maana bado tunakuhudumieni. Lakini la pili, mnapaswa mfuate sheria za nchi kule ambako mtakuwa mnakwenda. Mkitoka hapa mtakuwa mnakwenda Kenya. Kenya kule ni nchi ambayo si nchi yenu. Kwa hivyo ni lazima mhakikishe mkienda huko mnawasiliana na mamlaka husika. Mnakuwa na hizo hati mnaonyesha. Tushachoka kila wakati kusikia malalamiko kwamba wananchi wa Zanzibar wako wamefungwa au wengine siji wanakuwa wameweka gerezani, wamepigwa faini, na tukichunguza inakuwa ni masuala haya kwamba hamfuati sheria za nchi.
Kwa upande wake, naibu afisa uhamiaji mkoa wa Kaskazini Pemba, Mrakibu Saidi Musa Hamis, amewasisitiza wananchi kuondoa uoga wa kufika katika afisi za uhamiaji ili kuepusha tozo isiyokuwa ya halali.
Ya kudaiwa hivyo, kwa sababu wakati mwingine sisi hatujiamini na tunashindwa kwenda moja kwa moja kwenye ofisi zetu. Hebu tujiamini wananchi, tuende kwenye ofisi pale, hakuna tatizo lolote. We nenda uliza, utapata majibu na utapata huduma yako safi. Usimtumilie mtu mwingine wa nje, nenda wewe mwenyewe na vielelezo vyako mwenyewe, kwa sababu wewe ndio muombaji.
Upande wao wananchi walieleza namna wanavyopata usumbufu wakati wa kutafuta huduma ya pasipoti pamoja na kuishukuru serikali kwa kuendelea kuwapatia elimu ya wajibu wao kama raia.
Na sisi ni wananchi wanyonge, na leo upo we mkuu hapa Zanzibar, nataka hebu tufafanulie kidogo kwa kina, kwa nini hizi pasipoti buku sisi wanyonge huku hatuzipati? Pasipoti kwa 100,000, lakini unaweza tafuta kwa 300,000 pasipoti hiyo. Imekuwa ni aibu, tunasema sisi ni aibu, ni aibu. Hili jeshi la uhamiaji linapata aibu, hatutaki muwe hivi.
Kwa maoni yetu sie mtaka tupewe kama wenzetu wakija huku wanakaa wakafanya kazi yao, lakini hawana pingamizi. Lakini sisi tukifika kule lazima tunawekewa pingamizi. Kwa hivyo tuomba kwamba serikali na sisi tuangalie.
Akijibu baadhi ya masuala yaliyoulizwa na wananchi, afisa uhusiano idara ya uhamiaji Zanzibar, mratibu msaidizi wa uhamiaji Sharif Bakar Sharif amesema,
Sasa hii nayo tunahitaji tuipate kwa maandishi. Ikiwa umeshatumia hizi hati zetu za dharura kwa muda mrefu, hizi peke yake zinatosha. Sasa tuwe tuna vyeti vya kuzaliwa, na ndio ushauri wangu kwamba sasa hivi ukipata kizazi, hakikisha kile kizazi kinasajiliwa kuwa na cheti cha kuzaliwa. Ni kweli kama huna cheti cha kuzaliwa, ema serikali haikutambui, na katika mfumo huu si rahisi kuweza kupata hati ya kusafiria. Kwa hivyo kwanza tuanze kwenye eneo hilo. Lakini la pili, ukienda mahala umepata usumbufu, umepata shida yote, toa hiyo taarifa. Umekwenda mahala umedaiwa 200,000, 300,000, 5,000, 2,000, toa hiyo taarifa. Na ndio maana hapa tuna afisi ya uhamiaji mkoa. Lakini ikishindikana, unaweza pia vile vile ukazungumza na afisa ya uhamiaji mkoa kwa ajili ya kuweza kupata ufafanuzi.
Tuko na bega kwa bega, watu wa Shumba mjini wote tumeikaribisha serikali bega kwa bega kwa niaba ya wazee. Hakitoki kitu hapa, sisi na Mwinyi, Mwinyi na sisi.
Nikiripoti Himid Omar Himid, Sajuki Online TV.